Hapa katikati wakati tunaanza kampeni, akaja mgombea urais ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi niliamini labda kwa uzoefu wa mtu huyu yawezekana leo akamweleza ukweli mama, lakini aliyoyasema na ninayo na nitayasambaza na nitayasema. Akamwambia Mheshimiwa Rais, ndugu mgombea, naomba nikwambie Tabora umefanya mengi, tunayo machache. Ukichaguliwa ukawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba utuletee dampo la kuwekea uchafu. Ndugu zanguni, inatia uchungu. Na haya aliyasema, anaomba dampo la kumwagia uchafu, vijana hawana ajira. Anaomba dampo la kumwagia uchafu, vijana waliomaliza shule 2020 mpaka 2024 hawajui hata shilingi 5,000 wanaipata wapi. Leo bwana, vijana wenzangu, kuna michezo tunaifanya, tunaamini tunakwenda kuwa tajiri. Ukiweka 3,000 unatandika mkeka, unaamini unakwenda kupata 700,000. Inapigwa ile 3,000. Imepita asubuhi ujala. Unakula mchana unapata 2,000, unasema ngoja nimpige muhindi. Ndio ajira ambayo tumejipa sisi vijana. CCM wametukataa. CCM hawana mpango na sisi. Mbunge wa jimbo hili ambaye tuliyemwamini hana mpango na vijana. Leo ajira kubwa ya vijana wa jimbo la Tabora mjini ni bodaboda. Ukizichukua bodaboda, na niliziona na nikathibitisha. Siku amekuja mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, niliona bodaboda zisizopungua 20,000. Bodaboda zilitoka stendi hapa mpaka kwenye mataa. Leo bodaboda zimekuwa nyingi kuliko abiria. Leo bodaboda asilimia kubwa ya vijana mnaona zile zinatembea ni za mikopo. Vijana ndio wameona huku ndio sehemu ya kujistiri. Anakuja mbunge anasema, naomba mnirudishe bungeni nikaendeleze pale nilipoishia. Wapi alipoishia na wapi anataka kwenda kumalizia? Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu vijana, naombeni tuamke, naombeni tubadilike. Tabora tusiwe sehemu ya kugeuzwa wanavyotaka. Iweje iwe Pwani ina viwanda 102, Tabora hata kiwanda kimoja wamepitia na kiwanda cha nyuzi. Mimi ndugu zanguni, mkinichagua nikiwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini, kazi itakayonipeleka jimboni ndani ya miaka miwili, na yasema haya, ndani ya miaka miwili nitahakikisha Tabora mjini tunapata viwanda. Sio hivi mnavyodanganywa hivi. Wanasema kuna kiwanda cha mbolea, hata tofali chini halijaanza. Tunadanganywa. Kuna kiwanja cha tumbaku, hakuna lolote. Hivi tumbaku jamani imeanza mwaka huu? Leo wameamua kutembelea hiyo gia ili tuwape kura. Mbali na hivyo viwanda, mimi mkinichagua Hamisi Mahanga, ninakwenda kuhakikisha tunaleta viwanda kuanzia viwili ndani ya miaka miwili. Sitoitegemea serikali, bali nitazungumza na waziri wa dhamana kuhakikisha tunapata wawekezaji waje kuwekeza jimbo la Tabora mjini, kwa sababu maeneo tunayo, maji yapo. Huu ujanja ujanja mnaona maji ya kukatika, wanawachezeni mchezeni, lakini maji yapo ya kutosha na umeme upo wa kutosha. Mimi naamini nitapambana kuhakikisha jimbo la Tabora mjini tunapata viwanda viwili. Naombeni mnichague niwe mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Dhamira yangu na kwenda kuwapambania vijana wa kike na wa kiume wapate ajira ya viwanda jimbo la Tabora mjini. Naombeni kura zenu. Ndugu zangu wananchi, leo napiga mada mbili. Kwa kuwa ndio tumeanza kuliamsha, nitamwaga mengi. Ndugu zangu wananchi, baada ya jambo hilo kulizungumza, ajira kwa vijana, nataka niegame upande wa afya. Hivi hawa wabunge wetu tulowapa dhamana, kwa nini wanamlaghai Mheshimiwa Rais? Hivi kwa nini hawamuelezi ukweli kwamba kijana, ikitokea mimi hapa leo hili jukwaa likianguka, nimevunja mguu, nimevunjika mara mbili, shughuli imeisha ya kampeni, Kesho mtasikia Bugando. Hivi kwa nini mtu anavunjika mguu leo? Ya mkoa wa Kitete inaohudumia wilaya zote yenye wananchi milioni 3 na kidogo, mtu anavunjika mguu anapelekwa Bugando. Kama walishindwa kuzungumza bungeni, labda rais alikuwa yuko mbali. Amefika rais ambaye ni mgombea tena. Hivi kwa nini wameshindwa kumweleza kwamba ndugu mgombea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tabora mtu akivunjika mguu au akivimba jicho anapewa rufaa ya kwenda Bugando ama Benjamin Mkapa? Tunaomba utusaidie. Mimi niliamini watasema hayo.